Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmenye atĩ ithuĩ Aithĩramu gũtirĩ ũndũ twĩkaga mũgarũ na ũrĩa Ngai atwĩrĩte. Mũhano ta rĩu ithuĩ mũndũ egũkua ndaigagwo, mũndũ ndatwaragwo mocarĩ, mũndũ egũkua nĩ gũthikwo ekaga atĩa? Nĩ gũthikwo ĩthikagwo, na twendaga mũndũ agathikwo e fresh, atarĩ mũnungu, atarĩ mũthũku, e sawa. Na ũrĩa twĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wakua, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkoragwo wetereire tiga gwĩka atĩa? Tiga gũthikwo. Na tũngĩrora ta rĩu, ona tũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko, ona thĩinĩ wa Bibilia, ona arĩa maugaga Jesu nĩ akuire, athire ohirwo na itama, agĩcoka agĩka atĩa? Agĩigwo kamungu-inĩ. Na ithuĩ Ithĩramu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua, twenjaga irima, tũgacoka tũkenja kĩ? Kamungu harĩa mũndũ egwĩka atĩa? Ekũhurũka. Tũgacoka tũkamuoha itama ta ũrĩa Jesu ekire atĩa? Na hĩndĩ ĩyo wohwo itama, wohagwo itama njerũ cia yani cia white. Nona? Na nĩkĩo twĩragwo tĩri ũcokaga kĩ? Koguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota gũkũgirĩrĩria na tĩri tiga harĩa nĩ ũharagwo rũbaũ harĩa igũrũ, nĩgetha ndũgeke atĩa? Nĩgetha we ũkorwo no gũkoma ũkomete tĩri-inĩ, tĩri ndũgeke atĩa? Arabu twarĩkia hau tũgeka atĩa? Tũgacoka tũgathika. Ũguo nĩguo tũkoragwo tũgĩka. No rĩu mĩtugo ĩno ĩngĩ ya kuga twĩkĩre mahũa, twĩkĩre ithandũkũ. Ta rĩu ona Jusufu arĩ carpenter, nĩ ma kana tima? No ndahotire gũthondeka ithandũkũ rĩa Jesu. No nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩ? Nĩ kwarĩ na jeneza. Ya jeneza nĩ ya kũruta mũndũ harĩa kũmũtwara harĩa kaburi-inĩ, nĩgetha andũ mahote gwĩka atĩa? Kũmũkua atarĩ na maũndũ maingĩ. Ĩyo nĩyo jeneza ya kũmũruta haha ũkamũtwara ha? Ũkamũtwara harĩa. Nĩwona? No arĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa? Nĩ arĩ na ũhoti wa gwaka ithandũkũ. No ndekire atĩa? No rĩu tũngĩrora mĩtugo ĩno rĩ, mĩtugo ĩno yothe rĩ, nĩ mĩtugo ya ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ athũngũ. Tũkarora maũndũ marĩa latest, tũgeka atĩa? Tũkameka tũtegũkorwo na ũme, tũgatiganĩria ibuku hau. No thutha-inĩ tũgacoka tũgeka atĩa? Tũgakora maũndũ marĩa me ibuku-inĩ tũtirarũmĩrĩra, tũrarũmĩrĩra maũndũ marĩa twĩbangĩire ithuĩ enye. Na angĩkorwo nĩ ndahĩtia rĩ, kana nĩ ndaria mũgarũ handũ hatarĩ ho rĩ, no mwĩke atĩa? Na ngwĩciria rĩngĩ no hakorwo hena mũndũ ũngĩkorwo ena kĩũria kana arenda kũũria ũndũ, twĩna ustadhi witũ, no amũcokerie. Na ustadhi ũyũ nĩ oĩ mabuku mothe, Qur'ani, Biblia ciothe nĩ aciũĩ, no weke atĩa? No amũcokerie. Wa jazakumullahu khairan.
Haya, chukua hii. Chukua hii video.
Hena mũndũ wĩna kĩũria?
Chukua hii. Chukua tu. Chukua watu. Chukua tu.
Kĩũria gĩothe ũngĩenda kũmenya ũndũ wĩgiĩ ũithĩramu, tondũ ũithĩramu twĩ maũndũ maingĩ mũno na mĩtugo itũ ĩkoragwo ĩ kando na mĩtugo ya andũ arĩa angĩ, tondũ ũngĩrora ũngĩkorwo nĩ gũthiĩ bata, wathiĩ harĩa bata nĩ ũgũkora hena maĩ.
Chukua tu. Alafu ukiona ina giza, unaguza hapo kidogo. Oh, inaongeza light.
Tũgĩthiĩ bata mũnene na bata mũnini tũhũthagĩra maĩ, tondũ maĩ nĩmo ũtheru, no mũhaka wĩthambe, no karatathi kana tissue nĩ kũhaka ĩhakaga. Wona? Rĩu ũithĩramu wĩna mĩtaratara ta ĩyo. Tanarĩkia kwĩna mĩtaratara mĩingĩ mũno, tondũ ũngĩrora ona atumia ũrĩa mehumbĩte, atumia a gĩithĩramu mehumbaga wega tondũ nĩ ta thahabu, na thahabu ndĩendaga kuonanio kũrĩ andũ othe. We mwene thahabu nĩ wagĩrĩire kũmĩona, ũguo ti wanĩkĩre thahabu o mũndũ arahĩtũka na ĩramĩona. Ũguo wamũhikia we nĩ wagĩrĩire kũmuona. Na mũtumia angĩkua mũithĩramu athambagio nĩ atumia, mũndũrũme agathambio nĩ arũme, no gũthiĩ harĩa irima-inĩ gũthika nĩ arũme mathiaga gũthika. Nĩ ũndũ wa kĩeha tondũ nĩwona atumia hau ũguo ũrĩa maranyitĩrĩrwo hakuhĩ kũgũa, tondũ ngoro yao nĩ hũthũ gũkĩra ya arũme. Andũ matiũmbĩtwo ũndũ ũmwe. Koguo mũndũrũme nĩwe mũtongoria, nĩwe ũtongoragia magongona mothe thĩinĩ wa ũithĩramu. He mũndũ wĩna kĩũria?
Nĩkĩ kĩoro mũtirahũthĩra tissue?
Tũtihũthĩraga tissue tondũ Qur'an ĩrauga tũhũthĩre maĩ na Bibilia ĩrauga tũhũthĩre maĩ, na tissue ti gũtheria, ti kũruta ĩrutaga gĩko, nĩ kũhaka ĩhakaga gĩko. Tondũ ũngĩrora mwĩrĩ wa mũndũ ombĩtwo ena tũcuĩrĩ tũkoragwo twĩho, na rĩu tũcuĩrĩ ta tũtũ wathiĩ bata wahura ũguo nĩ kũhaka ũkũhaka, no wathambia na maĩ nĩ gĩko ũrutaga. Nĩkĩo wonaga ndũngĩthiĩ hwaĩ-inĩ wĩre mũtumia waku njĩkĩ Nengera tissue ndĩhure ngakome, ũmwĩraga njĩkĩrĩra maĩ ngethambe nĩguo ngome, tondũ maĩ nĩmo mararuta gĩko. Nĩkĩo tũhũthagĩra maĩ. Ona ũngĩona atumia aingĩ arĩa ogĩ, mwana angĩthiĩra bata matihuraga mwana, moyaga maĩ magathambia mwana, tondũ nĩmamenyaga nĩmaruta gĩko gĩothe. Mwana mũnini nĩguo mekaga atumia aingĩ, akorwo nĩ aithĩramu kana nĩ akristo, mahũthagĩra maĩ tondũ maĩ nĩmo mathambagia wega gĩko gĩothe gĩgathira. Nĩkĩo tũhũthagĩra maĩ
Kwa nini kwa ibada zenu mkifanya ibada mkuangi katika nini na wamama? Kwa wazee wakae side moja, wamama wanakaa the other side, lakini wako sijui kama.
kabisa. Yaani katika maandiko yote na manabii na kila kitu, wanaume ndio wanafaa kuwa mbele. Kama msikiti hakuna upande wa wanawake, wanaume wanakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Hamwezi kumix kwa sababu kuna mambo mengi pale. Umeenda ibada, umeenda kumwabudu Mungu. Sasa wewe unaabudu Mungu, alafu mwanamke amekaa hapa, na unajua hisia za wanadamu ndo hizo. Wewe itakuwa hauconcentrate na ibada, utakuwa una concentrate na mambo mengine. Ndio unaona wanawake wanakuwa comfortable, wako kivyao na wanaume wako kivyao. Alafu kama ni msikiti inawekwa pasia, kama sio hivyo ni kwa kiwanja, wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele, kwa sababu wanaume ndio wanaongoza kwa kila ibada. Kwa sababu sisi sio kama nyinyi, mwanamke anaongoza pale, sio kwa sababu wanawake kwanza, katika Uislamu hakuna dini inawapenda wanawake na imewapatia wanawake priority ya hali ya juu kama Uislamu. Kwa sababu katika Uislamu mwanamke anarithi mpaka mali ya baba yake, hatoki hivyo. Babako kama alikuwa na mali lazima mwanamke atarithi pale, lakini harithi kama kijana, kwa sababu kijana akioa atapatiana mali, msichana akiolewa atapewa mali. Unaona? So katika ibada pia tukafundishwa wanaume wanakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Lakini sasa mwanamke akiwa nyumbani, watoto wake yeye atawaongoza katika ibada. Au mwanamke akawa ni yeye ako pale na wanawake wenzake, mwanamke ndiye anaongoza wale wanawake wenzake. Lakini kukiwa mwanaume, mwanaume ndiye anaongoza. Ndio utaratibu wa Mungu alioweka hivyo. Ndio unaona manabii wote Mungu aliwaleta ni wanaume. Yesu alipokuja akachagua wanafunzi 12 walikuwa ni wanaume. So wanawake wana kazi mingi sana. So huwezi kuwapatia ile kazi tena ya kuongoza. Alafu hatujaumbwa the same. Wewe unajua vizuri wanawake kuna wakati wako siku zao, si unajua? So akiwa ile siku hawezi kwenda katika nyumba ya ibada mpaka ziishe atwahirike, unanipata? Lakini mwanaume maumbile yake tofauti, ndio akachaguliwa na Mungu akaambiwa yeye ndio awe kiongozi.
Na wakati mwingine ikiwa mtu ametalakiana, maybe wewe umeoa, sio?
Naam, naam,
Mkafika mahali mkakosana,
naam.
huyo mtu anafaa atangazwe kanisa hapo kwa msikiti, aolewe na mtu mwingine hapo hapo, ama kunaendaga aje?
Ah, ah. Haya, Hussein, mambo ya talaka
Naam. Yaani vile
anauliza mtu amepewa talaka, mmeoana na mwanamke kwanza. Sisi tuna tofauti na nyinyi. Unajua nyinyi huwa mnaoana, sisi wanaume wa Kiislamu ndio tunaoa. Na nipata mwanamke anasema nimeolewa, hasemangi tumeoana, kwa sababu mkioana ni sawasawa, mko the same. Na nipata, so sisi wanaume ndio tunaoa, hatuoani. Tukioa naye mwanamke akiulizwa anasema nimeolewa, because wewe ndio ile kichwa ya pale kwa nyumba. Na nipata vizuri eh? Sasa we mwanaume unatoa talaka. Ukitoa talaka kuna ile mpangilio namna ya kutoa talaka, sio unatoa hivi hivi bure bure, kuna mambo. Alafu kuna ile nyinyi mnachukua wanaita nini mehitwa ile ya moyaga. Nyinyi mnachukuanga oath, inaitwaje na Kiswahili? Kiapo. Hiyo kiapo ni makosa sana, manake wewe unachukua kiapo, tutaachana na huyu msichana, kifo ndio itatuachanisha. Alafu mnaenda miezi 2 mnaachana, ujue ile kiapo bado iko pale pale, hujavunja kiapo. Hiyo kiapo itakuja kukuletea matatizo. So viapo kama hizo sio nzuri, kwa sababu unaweza oa dada mkaja mkakosana. Mkikosana kuna ruksa ya kutoa ile talaka, lakini kuna njia za kutoa talaka. Lakini sasa mambo ya kutangaza ati huyu anataka kuolewa, sasa hiyo Hussein utanisaidia hapo.
yaani nimesema
Anauliza kama akiachana, mnachukua ule msichana mnamtangaza pale kwa msikiti, mnasema kuna huyu msichana anataka kuolewa.
okay, sawa.
Eh.
Okay, kwanza katika Uislamu kitu cha kwanza kuna ndoa, na ndoa mpaka muwe kuna mashahidi wawili, kuna walii wa mwanamke na Kuna mwenye kuoa na mwenye kuolewa na mwenye kuozesha. Sasa mkishaoana mnakuwa ni bibi na bwana, sawa? Mnapoishi, mkifika mahala mnataka kutalikiana, ile talaka lazima iangaliwe ni kitu gani kimesababisha mfanye nini, muachane. Sasa ikiwa wewe Muislamu umeachana na mke wako, mke wako anafaa kukaa eda. Kukaa eda atakaa miezi 3 na siku 10 kwa wapi? Kwako nyumbani. Akikaa pale, ina maana wewe ndio unamlisha, yeye anakula kwako. Kitu hamwezi kufanya ni kwa hamwezi jamiana na yeye, lakini mambo mengine unafanya nini? Unamsimamia. Inafika talaka ya kwanza, ikiwa ameondoka sasa, hapo ndio ametangaza vacant mwenyewe, si ati msimame pale msikitini mseme, unaona. Akishamaliza eda ndio atafanya nini? Ndio atakuwa yeye anaweza olewa ama wanaweza rudiana. Lakini ikifika talaka tatu, umemwacha ya kwanza, ya pili, ya tatu, sasa hamwezi rudiana tena mpaka aende huko aolewe, alafu aachwe, ndio sasa mtafanya nini? Mtarudiana. Kwa hivyo hakuna mahala ambapo mtu atakaa atatangazwa ati huyu hapa kuna vacant ama nini. Mpaka akae eda, akishamaliza eda, akitaka anaweza kuolewa, akitaka anaweza siolewe, akitaka wanaweza rudiana na ule bwanake na waendelee kuishi.
Alafu ngoja, alafu kuna ile ya hawa come to stay, anakaa na mwanamke wanazaa watoto watatu, ndiye anamuuliza kwenu kulikuwa wapi, ndiye anaenda kwao. Hiyo ni ndoa? Hebu muelezee kwa sababu.
Nimemwambia kwetu unatoka na ndoa, si ati mnaenda mnaishi alafu mnachoka mnazaa watoto alafu sasa ndio
Naenda kuona wazazi.
pale akija kwako anakuja na certificate ya kwamba amefanya nini, ni mke wako, na hiyo ndio talaka itakuwa imezidi, kwa sababu huwezi acha mtu na hamjaoana. Sasa mmekuja mmeishi, alafu umechoka naye, unamwambia sasa wewe funganya virago nenda kwenu. Sasa hapo itakuwa hakuna ndoa yoyote na itakuwa mnazini.
Okay, ngũragia kana nĩ mũhikanagia na Akristo.
Kwanza unaambiwa ukitaka kuoa unachagua mtu ambaye unataka, usilazimishwe na mzazi wako, usilazimishwe na watu wenu, wewe ujiamulie mwenyewe. Na unaambiwa ukitafuta, unatafuta mtu mnao, ndio naitwa kuoana, kwa sababu mambo yenu yanaoana. Umenielewa? Wewe na yeye, yani ni mtu mnaoana. Kuoana ni yani ni watu mko the same. Sasa wewe mfano umeoa mtu ambaye si Muislamu na wewe ni Mkristo, sawa? Umeoa Muislamu, ina maana kuna upande mmoja utavuta ule mwingine. Ni kweli ama si kweli? Na hata kuwa comfortable, atakuwa sasa amekaa anasema ati mimi siwezi enda msikitini ama siwezi fanya nini. Kwa hivyo itakuwa kwa upande mmoja hauko sawa na mwingine, na mtakuwa mko upande wa mashariki na magharibi. Ndio maana tumekatazwa, hakuna ndoa hapo, labda uibe.
Alafu nani atawafungisha? Atakuwa ni mchungaji ama atakuwa ni shehe msikitini? Kwa sababu kama mke wake ni Mkristo na yeye ni Muislamu, nani atafungisha hiyo ndoa?
Ni kweli itakuwa tatizo.
Haitawezekana. Ile kitu iko ni labda ulikuwa mumeoana na mke wako ukasilimu ukawa Muislamu. Hauwezi kumlazimisha mke wako akuwe Muislamu. Mtabaki kuishi na yeye, lakini uwe unamfikishia ujumbe, unamuonyesha hapa ndio ukweli iko na hii na hii na hii. Uislamu haijasema tu kwa sababu sasa umesilimu uende jioni uambie tokeni kwa hii nyumba muende kabisa. Hapana, dini haijafundisha hivyo, kwa sababu yeye hajui. Lazima umueleze pole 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 na umuonyeshe uzuri ya Uislamu, ile wewe umeona ndio uzuri, sasa uonyeshe. Ndio hiyo.
Kĩũria kĩa mũico. Guoka nĩ tũkorire mwĩ harĩa ũguo na maĩ, mwacoka mwaingĩra gũkũ riko. Nĩkĩĩ gũgũthiaga na mbere?
Haya. Hassan Kariuki.
Muonekeire harĩa ũguo mwĩna maĩ na tũbũyũ na kĩ, mwacoka mwaingĩra gũkũ nĩkĩ mũgwĩkaga na mũtinera andũ? Ao no mũgĩitĩrĩrie maĩ.
Maĩ macio ũrona tũkĩhũthĩra harĩa nja rĩ, twĩtaga nĩ gũtawatha. Na gũtawatha kũu rĩ, ũtanamba gũthiĩ mahoya, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku kĩrĩa ũrathiĩ kũhoya Ngai, kana gũthathaiya Ngai. Mũndũ ambaga gũthiĩ, akorwo nĩũrenda gũthiĩ kĩoro, ũgathiĩ kĩoro, akorwo rĩngĩ nĩ ũrakĩigua haja ndogo kana kubwa, ũgagĩthiĩ, ũkarĩkia na kũu, ũgoka ningĩ ũkoya maĩ, ũgeka ũndũ wĩtaga gũtawatha. Gũtawatha nĩ kĩndũ twĩtaga purification. Nĩ purification, nĩ gwĩtheria. Rĩu wona wetheria rĩ, twanjagĩrĩria o ũguo mĩtugo ĩyo ya gwĩtheria ti ithuothe, yanjirie hĩndĩ ya tene, hĩndĩ ya manabii yarĩ kuo, andũ nĩ mabundithagio. Ta rĩu nĩngwenda ngũtarĩrie hanini nĩguo nawe wathiĩ mũciĩ ũrore. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũthome ibuku rĩa Musa, ibuku rĩa Thama rĩ, nĩ ibuku rĩa Thama, nĩrĩo ĩtagwo Exodus. Wandĩke ũthiĩ wandĩke ũthome 30 17, nĩ ũkuona Musa na ũrĩa eraga Harũni na ciana ciake moe maĩ mekĩre mbirika-inĩ, matawathe nĩguo matikae gũkua. Akĩmabundithia, nĩ Musa arabundithia andũ ũhoro wa gũtawatha. Ũgĩũka Jesũ nake nĩ abundithagia andũ gũtawatha. Ũngĩthoma ibuku rĩa Johana 13 wanjĩrĩrie kamũhari ga 5 ũthiĩ nginya 10, nĩ ũkuona ũrĩa mabundithagio gũtawatha. Ũgatawatha, gũtawatha nĩ gwĩthamba, ũkanjĩrĩria mũndũ anjagĩrĩria na moko, ũgethamba moko, wauma moko.